Na uharibifu wa msitu wa Mau hususan katika sehemu ya kusini magharibi mwa Mau ambako kuna chanzo cha mto Timbilil ambayo maji yake husaidia wakazi katika maeneo ya Kericho. Katika sehemu inayokusanya maji hayo huko Timbilil, mto huo unaonekana kupungua kasi yake kutokana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, huku upana na urefu wake ukipungua na kuonyesha mawe ambayo yalikuwa yamefunikwa na maji. Mkurugenzi wa kampuni ya maji na maji taka ya Kewasco, Mhandisi Eric Siele, ameelezea kuwa kabla ya uharibifu wa sehemu ya msitu wa Mau walikuwa wakivuna kiasi cha lita milioni 14 kwa siku.
During the optimum times when we have rains and the river is fully flowing, we normally abstract an average of 140 liters per second. That translates to almost 14 to 15 million liters per day. However, during this period, we have actually been affected by the change in weather and the destruction of the Mau forest. This has led to this situation where we are in. Currently, I'm receiving less than 12% into my treatment plant. And this river is being looked after or is dependent by a number of people. I have over 21,000 connections for the residents of Kericho, Kericho town and Eastern.